Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, na leo nimekusogezea stori ya kesi ya aliyekuwa dada wa marehemu Bilionea Msuya ambaye aliuawa nyumbani kwake maeneo ya Kigamboni na aliyemuua ni wifi yake mke wa Bilionea Msuya. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Mkulima kutoka Songea mkoani Ruvuma, Sofia Amiri Shemzigo ameeleza Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuwa alikuwa mmoja ya watu walioshiriki katika gwaride la utambuzi wa mshtakiwa wa kwanza Miriam Steve Mrita katika kesi ya mauaji ya Aneth Msuya. Mkulima huyo alieleza ushiriki wake katika gwaride hilo wakati akitoa ushahidi wake wa mahakamani hapo akiwa shahidi wa 18 kwa upande wa mashtaka katika kesi hiyo. Aneth aliyeuawa Mei 25, 2016 kwa kuchinjwa nyumbani kwake Kibada Kigamboni, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, alikuwa mdogo wa aliyekuwa mfanyabiashara tajiri maarufu wa madini mkoani Arusha, marehemu Erasto Msuya maarufu kama Bilionea Msuya. Mshtakiwa katika kesi hiyo ni Miriam Steven Mrita ambaye ni mshtakiwa wa kwanza na mjane wa Bilionea Msuya aliuawa kwa kupigwa risasi eneo la Mijerohoni wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Agosti 7, 2013. Mwingine ni Revocatus Everest Mulea ambaye ni mshtakiwa wa pili. Kesi hiyo namba 103 ya mwaka 2018 inasikilizwa na Jaji Edwin Kakoloki na washtakiwa wote wanakabiliwa na shtaka moja tu la mauaji wakituhumiwa kuwa ndio waliohusika katika mauaji ya Aneth. Kwa mujibu wa ushahidi wake aliotoa mahakamani hapo jana akiongozwa na mwendesha mashtaka wakili wa serikali Generals Montana, wakati alipotakiwa kushiriki katika gwaride hilo la utambuzi wa kumtambua mtuhumiwa, alisema kuwa akiishi Kurasini Dar es Salaam yeye na mumewe. Wakati huo alikuwa akijihusisha na biashara ya kupika na kuuza chakula maarufu kama mama ntilie eneo la JKT Mgulani. Katika simulizi ya ushahidi wake alisema kuwa siku ya tukio Agosti 7, 2017, wakati anatoka kudai madeni yake eneo la polisi Kilwa Road, aliitwa na askari polisi kushiriki kwenye gwaride la utambuzi naye akakubali. Askari huyo alimchukua akampeleka nyuma ya kituo cha polisi ambapo alikutana na wenzake wanawake wengine saba na yeye akawa wanane. Alipangwa yeye na wenzake mstari kwa mstari. Askari wa kiume akawaeleza kuwa amewaita kwa kuwa kuna gwaride la utambuzi kwamba kuna mtuhumiwa wa mauaji anatakiwa kutambuliwa. Na nukuu, mtuhumiwa wa jinsia ya kike aliletwa na askari wa kike akaambiwa achague nafasi ya kukaa kwenye ule mstari, naye akachagua kukaa nafasi ya tano kutoka kulia, na mimi nilikuwa nafasi ya nne kutoka kushoto na wa sita kutoka kulia, alisema shahidi huyo. Hivyo pamoja na mtuhumiwa katika mstari huo walikuwa jumla tisa na wote walikuwa wanafanana, yaani wakiwa weupe, wanene na wenye urefu wa kimo cha kati, si wafupi wala warefu. Wakiwa mstarini hapo, baadaye aliletwa msichana na askari wa kike ambaye aliambiwa apite nyuma na mbele ya gwaride mstari waliokuwa wamepangwa washiriki wa gwaride hilo, kisha amguse bega mtuhumiwa. Nukuu, huyo msichana aliweza kumgusa bega la kushoto huyo mtuhumiwa, akasema ni huyu ambaye alikuja Kigamboni kwa tajiri yangu, alitishia bastola na kuniambia niondoke, alisema shahidi huyo. Baada ya hatua hiyo, askari msimamizi wa gwaride alichukua karatasi akaandika majina yao wote walioshiriki katika gwaride hilo, wakasaini pamoja na ukaguzi wa gwaride, kisha wakaruhusiwa kuondoka na mtuhumiwa alichukuliwa na askari wa kike akarudishwa walikokuwa wametolewa. Hivyo hivyo na yule msichana aliyemtambua mtuhumiwa naye alichukuliwa na askari wa kike akaondoka. Akiongozwa na mwendesha mashtaka, shahidi huyo alimsogelea mshtakiwa Miriam kisha akaionyesha mahakama kwa kumwonyesha kidole kuwa ndiye mtuhumiwa aliyemtambuliwa katika gwaride hilo. Mahojiano na wakili wa mshtakiwa. Baada ya kumaliza ushahidi wake, huyo shahidi huyo alihojiwa maswali mbalimbali ya dodoso na wakili wa mshtakiwa Peter Kibatala katika kupima uthabiti wa ushahidi wake huo. Alimpatia ushahidi fomu aliyosaini baada ya gwaride la kutambuzi, kisha akaanza kumuuliza maswali. Shahidi: wakati unaongozwa na mwendesha mashtaka kutoa ushahidi hapo, ulimwambia jaji kwamba kwenye hii karatasi kuna namba zako za simu walizotumia kukuita? Ndiyo. Shahidi akajibu ndiyo. Kibatala akamuuliza, Ulimwambia jaji kwamba ulitoa namba zako za simu ili wakikuhitaji msimamizi wa gwaride wakupate? Shahidi akajibu, sikumwambia. Kibatala akamuuliza, unajua Kiingereza? Shahidi akamwambia hapana. Ulimwambia jaji kwamba kabla ya kujaza hii fomu ofisa yule aliyesimamia gwaride la utambuzi kufafanulia kilichomo? Shahidi akamjibu, sikumwambia. Kibatala akamuuliza, kwa hiyo hata nikikuonesha hii kwamba hata wameandika 8 wakasaini hujui? Shahidi akamjibu, mimi sijui Kiingereza. Kibatala akamuuliza, wakati unajitambulisha umesema unaitwa Sofia Amiri Shemzigo. Katika karatasi hii ni wapi jaji na wazee wa baraza wakisoma wataona kuna majina ya Sofia Amiri Shemzigo? Shahidi akajibu, Sofia Amir. Kibatala akauliza, kuna Shemzigo hapo? Shahidi akajibu, hakuna. Kibatala akauliza, wakati unatambulishwa ulimwambia jaji kuwa hapa naona Sofia Amir, lakini Sofia Amir Shemzigo ni mtu mmoja yule yule? Shahidi akajibu, sikumwambia. Kibatala akamuuliza, shahidi, wewe si mwanasheria wala polisi, lakini kuna masharti ya lazima katika hili zoezi la gwaride la utambuzi. Walimwambia jaji kuwa wakati wa utambuzi huyu mtuhumiwa hakuwa na pingu? Shahidi akamjibu, sikumwambia. Kibatala akamuuliza, ulimwambia jaji kuwa yule mama aliyetambuliwa alikuwa hana alama yoyote, hajavimba na kujichubua usoni? Shahidi akamwambia, sikumwambia. Kibatala akamuuliza, ulimwambia jaji kwamba wewe huna uhusiano wote na ofisa wa polisi na hata wa kindoa? Shahidi akamwambia, sikumwambia. Ulimwambia jaji kwamba wewe hauna huba husuda na huyu dada? Shahidi akajibu, sikumwambia. Kibatala akamuuliza, ulimwambia jaji kwamba wewe ulikuwa humfahamu huyu mshtakiwa? Shahidi akajibu, sijamwambia. Kibatala akaendelea kuuliza, hii kesi umekuwa reported sana, ulimwambia jaji kwamba utambuzi wangu hauhusiani na kuona picha ya kwenye magazeti? Shahidi akajibu, sikumwambia. Kibatala akamuuliza shahidi, ulimwambia jaji wale maafisa wa ukaguzi walimpa nafasi mtuhumiwa kumkataa yoyote pale? Shahidi akajibu, sikumwambia. Kibatala akaendelea kuuliza, shahidi, umesema binti aliyekuwa alisema maneno kwamba huyu ndiye ambaye alikuwa tajiri yangu, alinitishia bastola na kuniambia niondoke, ni sahihi? Shahidi akajibu ndiyo. Kibatala akaendelea kuuliza, mwambie jaji kama ulimsikia huyo binti akitaja tarehe ya mwaka ambayo huyo mtuhumiwa alikwenda kwa huyo bosi wake. Shahidi akajibu hakutaja tarehe. Kibatala akauliza, ulimsikia huyo dada akisema kuwa huyu namfahamu kwa sababu alishawahi kumuona Mererani? Shahidi akacheka. Kibatala akamuuliza, mbona unacheka? Shahidi akajibu, sikumsikia. Baada ya maswali hayo machache ya dodoso kutoka kwa wakili Kibatala, kiongozi wa jopo hilo waendesha mashtaka, wakili wa serikali mwandamizi Paul Kimweri alimuuliza tena shahidi maswali ya kumuongoza kutoa ufafanuzi wa baadhi ya majibu yaliyotolewa wakati akihojiwa na wakili Kibatala. Wakili Kimweri: shahidi, umeulizwa kuhusiana na majina yako, hebu soma hiyo karatasi, majina yako yaliandikwa ni yapi? Shahidi akauliza, sijakuelewa. Wakili akamwambia, majina yako ni nani? Shahidi akajibu, Sofia Amir. Wakili akamuuliza, jina lako la tatu ni lipi? Shahidi akajibu, Shemzigo. Wakili akamwambia, wakili Kibatala amekuuliza kuwa unajua Kiingereza ukasema hujui. Pamoja na kutokujua Kiingereza, ukiangalia hapo jina lako unaliona? Shahidi akajibu, naliona. Wakili akamuuliza, umeulizwa kuhusu kumtambua mshtakiwa kwenye vyombo vya habari, kwa mara ya kwanza ulimtambua wapi? Shahidi akamjibu, nilimtambua kwenye gwaride. Wakili akamuuliza, sasa ieleze mahakama iwapo hapa mahakamani umemtambua. Shahidi akasema nimemtambua. Wakili akamuuliza, sasa wakili amekuuliza kwamba yawezekana labda wewe una chuki ama huba. Kibatala akaingilia akamuuliza, sijamuuliza kuwa ana chuki, nimemuuliza kama alimwambia jaji kwamba hana chuki wala huba. Baada ya wakili Kibatala kupinga swali hilo, wakili Kimweri alibadili swali na sasa akamtaka mshahidi aeleze ni kwa nini hana chuki na mshtakiwa, ambalo pia ni wakili Kibatala alipinga, na wakili Kimweri akamaliza maswali yake. Jaji Kakoloki aliahirisha kesi hiyo mpaka leo itakapoendelea. Endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV.
Pia uendelee kufuatilia mkasa huu, na mimi msimulizi wako Lawrence Raphael takuletea mwanzo mpaka mwisho kesi hii ambayo ni mauaji ya